Unacheka nini?
Unajua nini baby? Nikikuangalia mimi nakumbuka watu wa zamani. Yaani nikikuona tu wewe navuta picha Bi Kidude huyu hapa.
Yaani hujafikia kwangu. Mimi nikikuangalia Zinja Stroppers mtupu.
Mimi eti naona kidoti.
Yaani mimi nikikuangalia wewe maskini hadi kichwa zinja zinja mtupu.
Kwa mimi zinja.
Zinja Stroppers. Utani bwana. Niambie.
Hivi unajua mimi nakupenda sana.
Najua.
Lakini upendo wangu kwako umekuwa na mashaka.
Kwa nini?
Unajua kuna wakati mimi nakaa najiuliza mwenyewe, hivi siku mtu wako akijua kwa mahusiano na mimi, sinaweza akanichinja yule.
Kwa unaogopa kufa ama?
Lazima uogope.
Hata sikia nikwambie. Mimi ndo nakupenda wewe. Na mimi simpendi yule. Yule mbona naishi naye tu.
Hilo nalijua, lakini yule wewe anakutunza na anakugharamikia. Siku akijua kama yuko na mimi, mimi namlipaje gharama zake nafikiri.
Unaogopa kulipa, achana na gharama bwana, zitalipwa na watu wengine.
Swala kutajwa mimi sihataki.
Hai. Achana naye. Sasa sikia nikwambie kitu. Mimi hapa nakupenda wewe. Mimi yule simpendi.
Kweli? Na mabutu yako.
Sifie basi. Nimependeza sijapendeza?
Umependeza.
Ah, umesema kichovu eh?
Kama wanawake wa Nigeria vile.
Wewe kijana,
Mwenyekiti, habari?
mimi sina haja ya salamu yako wewe. Hivi wewe unashindwa kunitafuta mimi wewe?
Lakini mwenyekiti, si swala la kupayuka, kaa chini tuyazungumze.
Hakuna cha kupayuka, unashindwa kunitafuta mimi juu ya kodi yangu.
Mwenyekiti, hii sehemu ya wazi afu sehemu ya watu. Ni vyema ukakaa chini tukazungumza.
Hakuna watu mbele ya kodi yangu mimi. Mimi nataka kodi yangu. Kwa nini unanipiga piga chenga mimi kama Lunyamila wewe mchezaji wa zamani wewe? Wewe kwa nini unashindwa kunitafuta? Wewe kwa hiyo kijana unanizungusha mimi? Mimi na watoto kama wewe. Wewe unanizungusha.
Nitaleta mwenyekiti.
Utaleta wewe mvua? Utaleta wewe mvua?
Kwa hiyo baki shilingi ngapi?
Hiyo ilobaki hiyo kiunganisho unapata viewers. Mimi nataka hela yangu. Usiniambie kitu chochote mimi. Kwani unakuwa muongo wewe?
Sawa, nimekuelewa mwenyekiti. Naomba nipe siku vichache nitakupa kodi yako.
Alafu wewe kijana umekuwa muongo muongo sana wewe. Kwa nini unakuwa muongo muongo? Mara ya kwanza umeniambia wewe ni kijana upo kwenye bendi ya Makilikili. Nikasema labda kwa sababu mwenyekiti mimi sina TV nikakubali. Siku mizunguko yangu nimepita kwenye library namuona yule kijana aloimba Makilikili. Nimemuona yeye mwenyewe na kipara ona rasta. Wewe una akili wewe, kwa sababu nywele zako akili ni nywele na wewe nywele umezinyonga. Kwa nini usiwe na akili mbovu wewe?
Sawa, nimekuelewa mwenyekiti. Naomba nipe siku vichache nitakupa kodi yako.
Sasa nakwambia kabisa nataka hela yangu. Sitaki mchezo kwenye hela yangu. Nakupa siku moja au siku mbili. Kama hujanipa hela yangu utakuta vitu vyako viko nje.
Usifanye hivyo mwenyekiti bwana.
Outside.
Mimi nitakupa pesa yako.
Ndio nakwambia hivyo. Mimi natoa vitu nje, out of sight. Nilikuwa naelekea wapi?
Huku.
Wewe unanizungusha na mimi sina akili. Huna adabu nini wewe? Kinshasa wewe.
Vipi? Mbona umeniita afu nashangaa nimefika hapa huna furaha, umenuna mwenzangu, umekasirika. Shida nini kwani?
Yaani Rozi, mimi nimekuwa mtu wa shida, mateso na matatizo kila siku. Yaani nahisi kama nina nuksi na mikosi, sina furaha katika maisha yangu.
Umepata tatizo gani? Umefukuzwa pale ofisini ama sijui imekuwaje? Tatizo gani limekukuta?
Huyu baba mwenye nyumba yangu mwenyekiti kaja kunizalilisha mbele za watu ofisini. Na hivi ninavyokuambia kanipa siku tatu tu anahitaji kodi yake. La sivyo ananifukuza na kunitolea vitu nje. Nafikiri mimi nikiondoka pale nitaenda wapi Rozi? Mambo yangu hayajakaa sawa kabisa. Biashara yangu haiendi. Kila siku namuomba Mungu. Watu hata viatu vikatiki. Kwa siku nashona viatu viwili vitatu. Unafikiri napata wapi kodi ya kumlipa yule mzee?
Kodi tu. Subiri, leo hii mimi naondoka, naenda kwa mume wangu.
Nitakupambania. Kesho jioni tukikutana hapa nakupa kodi yote unaenda kumlipa.
Lakini Rose yetu kwa hatari.
Hatari kitu gani? Niachie mimi. Mimi mume wangu namuweza na mudu yule.
Basi sawa, nitashukuru.
Bye basi kidogo.
Furaha yenyewe inaitwa wapi Rose mimi?
Haya, mimi nataka kuondoka.
Sawa, tena nikusindikize mpaka pale njia panda.
Haya,
Hapa ngoja ni download movie ambayo utaangalia leo usiku.
download za Kihindi maana mimi ndo nazipenda hatari.
Movie za Kihindi unazipendea nini? Unaziangalia na hisia hisia zao zile za kulia, basi na wewe ukishaangalia unalia kutwa nzima. Unajikuta wewe Priyanka Chopra.
Sasa hizo unazo download mimi wala hata sizipendi.
Zile zikufundishi kitu bwana, unakuwa slack slack sana. Unatakiwa hizi za ngumi. Si umeona hii watu wanavyopigana hii? Kwa hiyo hii nikikudownloadia kidogo hata wewe mwanamke wa Kiafrika utajenga ukakamavu.
Yaani kwa kuangalia movie hizi hapana. Na kwa sababu naangalia za Kihindi, akinipiga natoka kunalia na kutegemea bounce hapa.
Ah, tuachane nayo. Vipi lakini mambo yako?
Kila kitu kipo sawa lakini sio sawa sana. Alafu mama nimesahau kuambia. Mama alimpigia simu jana, aliniambia anaumwa.
Anaumwa nini?
Aliniambia anaumwa pressure.
Mbona uniambia mapema? Imeanza lini?
Imemwanza jana.
Na pressure zinakuwa zinamwandama sana mama yako.
Mara kwa mara imekuwa ikijirudia.
Lakini kwa nini asifungue kituo?
Ndo maana ni akanipigia simu alivyonieleza. Kwa mama wangu nilikuwa naomba unisaidie kama 100,000 hivi nimtumie ili aende hospitalini.
Kwa hiyo unampelekea, unaenda mwenyewe au unatuma tu?
Hapana, namtumia tu ili aende hospitali afanye vitu vingine, afu atakuwa ananiambia kinachojiri.
Sawa. Katika ile hela nilokupa, si unaweza ukachomoa tu 100,000 hapo ukatuma.
Sawa.
Napendaga napokuambia kitu unasikiliza sana na uweze kutumia hela mpaka useme. Hilo ni jambo zuri pia.
Ah, Rozi.
Jojo.
Mambo.
Mambo poa.
Karibu keti.
Asante.
Umependeza.
Ai, asante, nimedamsha. Nimedamsha.
Hapo bado hujatiwa ndimu.
Yaani nitachachuka hatari mara mbili ya hapa.
Ah, basi mwenzako jana nsikute kwa nini?
Umeniotaje?
Eh, we acha tu. Kukupenda uko mpaka na kuota.
Niambie uliniotaje?
Jana si ndo nikalala bwana. Nimelala, nimelala, nimelala. Nikaota kwamba umekuja nyumbani usiku. Kagonga hodi nafungua Rozi. Hii! Kaambia Jojo, vipi? Leo jamaa yupo, nimekuja tulale. Kwa hiyo bwana, karibu tulale. Kwinginani kulala nashangaa na loa. Vipi umekojoa?
Ndoto siipendi.
Eh?
Hiyo ndoto siipendi, mbaya kwanza.
Wewe ndoto yenyewe hiyo. Eh. Nipe matamu. Mamangu.
Matamu yapo, mazuri yapo. Kwanza unaikumbuka ahadi yangu?
Hadi gani? Manake mimi tukikutana tunaongea hadi nyingi sana, kwa sikumbuki.
Mkumbuka bwana.
Kweli nikumbushe.
Ile ahadi yangu ya kodi.
Usikodi. Kwa hiyo nataka kuniambia mambo yameenda vizuri.
Mimi ndo Rose, mwingine photocopy.
Bwana acha masiara Rozi.
Mimi ndo Rose sasa.
Kweli. Asante Rozi.
Nakupenda pia.
Ah, umenifanya tena niwe na furaha kama zamani.
Ya, napenda ukifurahi.
Rozi, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Lakini muhimu hapa namalize hichi kiatu cha watu hichi, maana toka asubuhi mwenyewe na mdomo ule mama Mwajuma pale kona.
Namjua mama anatatarika kama cheche.
Kija hapa naweza nikajificha chini ya benchi huko.
Sasa cha kufanya wakati unamaliza kiatu, ngoja mimi niende nyumbani.
Lakini Kama kawaida.
Kama dawa.
Basi tukutana kule kule kijiwe chetu.
Muda ule ule. Hai. Kijiwe zambi.
Hey.
Kweli bwana.
Juzi ulichelewa kuja kijiweni, nimeganda pale.
Ah, leo mapema sana.
Tawaye. Haya.
Kwa ndugu yangu, naam. Nimekuita hapa nataka unisaidie kitu. Vile ulivyo na matukio yako naamini kabisa kwamba wewe utanifaa.
Naam.
Nafikiri mke wangu unamtambua vizuri.
Ah, namjua sana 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 kikweli.
Sasa mimi na mke wangu sasa hivi hatuko sawa. Kama kuna mienendo hivi imebadilika badilika. Unajua heshima ya mume inatakiwa iwepo mara zote, lakini naona mke wangu kama kuna mtu anampa kichwa. Sasa na mimi sitaki kupoteza mahusiano yangu. Kwa hiyo nimekuta wewe, nataka ulifuatilie hili. Ulifuatilie kiundani kwa sababu nataka uhakika zaidi kwamba ni nani ambaye anampa kichwa mke wangu na anataka kuharibu mahusiano yangu.
Yaani hilo jambo hapa ndo mahala pake.
Na ndio maana mimi baada ya kuona situation zako na kila siku ninavyokuona nikasema wewe ndio utanifaa kwa hili.
Hapa limefika. Yaani huyo mtu anayempa kichwa mkeo, alafu yeye anabaki na shingo tupu. Ah, huyo lazima nikufahamishe. Nani? Yaani binadamu mwingine kama majini. Anampa kichwa mwenzake, yeye anabaki na kiwiliwili.
Sawa sawa. Sasa mimi nataka ufuatilie na ukinithibitishia hilo tu kutakuwa na kidonge nono ambalo naenda kupata
Hapo ndo mahala pake ulipoacha hiyo shughuli. Niachie mimi. Hapo ndugu yangu nataka hiyo kazi nianze lini? Leo leo.
hata sasa hivi.
Ah, kushnei. Kila kitu. Seinei babuji, zindegi, kushnei, jaenga.
Mwenyekiti.
Sasa mbona unajichekelesha? Unajichekelesha, utasema mlevi labda akakopeshwa pombe leo basi anacheka cheka tu.
Ah, uhakika.
Uhakika wa nini?
Naona kwanza upo, nafurahi kwanza kukukuta.
Kwa mimi mke wako mpaka unikute nyumbani.
Ndio tunagomvi.
Tuna ugomvi ndio, si hujanipa haki yangu.
Kwa hiyo ukipata kiako naridhika.
Nataka haki yangu. Yaani lazima nitake haki yangu kwa sababu ni haki yangu kimsingi. Kwa hiyo lazima nihitaji haki yangu mimi.
Sawa, ila miko tu Mombasa. Sasa tusende mbali. Emkamata hii.
Nini iko?
Shika.
Iko nini?
Wewe shika kwanza. Pesa hiyo taslim.
Nini? Pesa hii. Wewe fundi viatu pesa utoe wapi wewe? Hii? Imetimia hii?
Hiyo 100,000 taslim. Hiyo laki net.
Sasa hapa ndo mimi ninavyotaka sasa. Hapa tutaelewana sasa. Hili ndo jambo la msingi nilikuwa nalihitaji.
Ila mwenyekiti, unachofanya sio vizuri. Unajua kuna kupata na kukosa. Unaponzalisha mbele za watu haileti picha nzuri.
Ah, kukuzalilisha mimi ni haki yangu. Ujue mtu sometime ukishaona kabisa hapa jambo limekuwa zito, unatakiwa utumie nguvu. Hata serikali yenyewe ikiona hapo kuna ubabaishaji wanatumia nguvu. Kwa hiyo na mimi nimetumia nguvu ili nipate haki yangu ya msingi. Sasa nimepata haki yangu ya msingi sasa.
Basi sawa, kuna swala lingine hapa.
Ah, amani imetawala sasa. Sasa tudaiane kwenye kodi zingine, kwenye mambo mengine huko. Sasa kijana wangu, kuna jambo moja.
Kuna nini?
Kijana wangu, mimi nakujua vizuri wewe. Sasa hivi natakiwa tushirikiane kwenye choo sasa. Nimeona kuna utofauti kwenye choo. Na kijana wangu nakujua wewe una msuli wa kula. Leo nimeenda nimeshusha kitu, nimeona kabisa maji yamenirukia, amenichapa mimi kwenye mambo yangu.
Kwa umechapwa na maji.
Ehe. Kwa hiyo jambo la msingi nataka tushirikiane kule. Unajua una msuli baba wa kula wewe.
Sana sana sana.
Ah, wewe baba unakula wewe.
Mimi kipolo, viazi, sina shida. Mimi baacha tu ilikuwa na mchuzi hiyo. Ila hapa mtani unasifika bwana mwenyekiti.
Nikipita wewe unafananishwa na jamaa mmoja kakati hapo anaitwa Bugi. Ukiingia chooni wewe masaa 8.
Na undugu wewe na huyo?
Nani?
Na huyo huyo nani?
Usinigombanishe.
Ah, wewe kijana unakula wewe.
Mimi wewe?
Unajua kuna mama mmoja hapo nimeona juzi analalamika. Kuna nyani wake yule anaomfuga yule.
Huyu nani unyani hapa nyuma huyu?
Nyani.
Dibwe huyu Dibwe.
Dibwe. Amuone sasa hivi. Sasa juzi nilikuona unachemsha kwenye sufuria kubwa, kuna kitu unakinyonyoa na wasiwasi. Bwana wewe, bwana wewe. Wenzako wanalisimbali wanalisikula.
Naona
Hivi wewe una wazazi, umezaliwa na wazazi?
Mimi?
Nao. Basi wewe baba una msuli wa tembo wewe. Sawa. Ufanani na haja yako kubwa.
Okay.
Ah, ufanani kabisa.
Baby. Hivi unajua unanichekesha sana.
Kwa nini?
Yaani kila ukiongea na mimi wewe unakatakata majani, utakuja kuyamaliza.
Hai, mali ya Mungu hii wewe.
Ndio yakatekate.
Niambie.
Poa. Alafu unajua nini? Kwanza nakushukuru sana, unajua mambo sasa hivi yamekuwa poa. Alafu baba mwenye nyumba yangu mnoko wewe.
Kwa nini?
Hey, mnoko sana.
Kafanyaje?
Eti sasa hivi ajifanya rafiki eti baada ya kumlipa hela yake asubuhi tu ananiita Jojo, njoo pige chai bwana, akanipiga pale chai moja nzito, chai na miogo.
Nikajua nyama. Nikajua chai na nyama.
Nyama miogo. Good.
Nenda basi kamkope.
Kwa navyodai yule sitaki tena, anaweza akakuaibisha yule.
We mwoga.
Vile vile. Ehe, nimekumbuka. Kwanza vipi jamaa, hajakuuliza kuhusu zile hela?
Yule? We anauliza nini? Yaani kama Kigoma hapa ndo mwisho wa reli.
Ah, kwa unatamba.
Kama kiti ndo chenyewe hichi.
Kumbe inaonekana wewe toka na wenzako unanisema na mimi yule jamaa yule kwangu afurukuti yule.
Mtu leo unafiki hapa.
Ah, akuaje?
Wala.
Wewe ndo tusema ukienda kulipia mwenyewe nywele zako huko ndo maneno yako.
Haka wala.
Wewe yule jamaa. Na mimi nanisema kama mshikaji vile.
Nasema tu kidogo gani yule kaingia hapa kutoka shughuli yake.
Atoki.
Hai. Yeah, hamna bwana.
Nyakanga akakufunda bwana.
Somo yake mama huyo.
Wenye wivu na wivu wao.
Hai.
Kisesa. Bwana Kisesa. Donge nono, donge nono. Baba donge nono.
Niambie bwana.
Safi.
Kuna lolote?